Siku hii ya leo naenda kuonyesha wale wanaokuwa wanasuka nywele zao wanapokuwa wanafumua nywele inapukutika sana. Kabla hujasuka nywele yako, hakikisha nywele, kitu cha kwanza umeosha nywele yako kwa kutumia shampoo. Kama nywele yako itakuwa ni chafu, osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Kama utabodry, bodry. Baada ya kufanya kwenda kwenye bodry ama kuwekea steaming, kitu ambacho kinatakiwa kufata ni chukua steaming yako ya Lelozi ambayo inalinda nywele yako, kuifanya nywele yako kuwa nzuri na imara muda wote. Weka steaming yako ya Lelozi. Kama una nywele natural, weka steaming ya Lelozi, blow dry nywele yako ukiwa na steaming yako ya Lelozi. Kama nywele yako ni ina dawa, weka nywele yako setia moja kwa moja kwenye dryer. Baada ya hapo toka, chana nywele yako vizuri, chana nywele yako vizuri, kisha isuke nywele yako ukiwa umeshatumia hivi vitu viwili. Kwanza cha muhimu, hii ni kwa ajili ya kuweka nywele yako kuwa safi na ngozi yako kuwa nzuri pasipo kuwasha. Pia hii inalinda nywele yako kutokukatika hata ukikaa muda mrefu umesuka nywele yako yoyote ile, iwe weaving ama rasta. Baada ya hapo, chukua mafuta yako ya mgando ama ya maji, paka kwenye ngozi yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Kisha chukua mafuta yako kama ni ya mgando ama ya maji kwenye rasta ambazo unasukia, zipake rasta kisha sukia. Hautakaa ukawasha ngozi yako wala hautatamani nywele yako kufumua mapema. Na unapokuwa unasuka nywele ya rasta muda mrefu, katika uotaji wa nywele na ukuaji, utajua pindi nywele yako itakavyokuwa imeanza kuotea hivi. Hivi ndio nywele yako inavyokuwa. Pasipo kutoka nywele nje kuchomoza juu ya rasta, nywele bado haijakua. Amini hicho nachokwambia, tumia Lelozi product, fuata vitu ambavyo vinahitajika kufanyika kwenye nywele, utakuja kunishukuru na nywele yako itakuwa vizuri sana sana sana. Asanteni, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, kisha bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification zote.